Wa Kenya juu sasa ground huko Embu. Ground imestua Ruto, ground imemstua kabisa my friend, eh? Jana akiwa State House, eh? Saa moja ikafika akaweka nini? Akaweka news my friend, eh? Ile kuweka news, anaona Riggy G anatembea huko, eh? Wakiwa watu wawili wanatembea kila mahali, eh? First alianza na kwa nani? Kwa kina shosho wa kina Ruku. Huko ndio alianza my friend, eh? Shosho wa kina Ruku akakumbatia Gachagua, akafanya nini? Wakapika chai, wakakunywa nini? Eh? My friend, hata Ruto hakuwa anaamini. Yaani yule ni shosho wa kina Ruku anapikia Riggy G chai na anajua huyo ni adui yetu ule mbaya, eh? My friend, Ruto hapo haraka haraka akachukua simu akapigia Ruku, akapigia Kindiki, akapigia Karinda na akapigia Wamuthende my friend. Wakakuja mpaka State House. Akawaambia kwanza, wewe Mbarire, wewe nilikupea nini ya magavana, ha? Na wewe umeshindwa kuorganize watu. Juu sasa naona UDA huko nini ni kama hakuna kitu itapata, umeshindwa kuorganize watu, ha? Mbarire akasema sijashindwa, nimejaribu kwa vyovyote vile. Unajaribu ama ni ufanye nini? Kaa kando. Ha? Nani akaitwa? Ruku akaitwa. We Ruku na we kuja hapa. Sasa wewe Ruku kabisa kabisa, unaona mtu kama huyu anaenda kwa shosho yako, hiyo sasa ujue imechafua ground. Hivyo Gachagua alienda kwa shosho yako akapikio chai my friend, hiyo kitu imechafua ground, eh? Sasa my friend, sasa sidhani vile utaweza kuambia watu, lakini nataka uambie watu mamako alikufa, babako alikufa, wewe una shosho na ukatae huyo sio shosho wako, ukatae kabisa kwa ground my friend. Na hivyo hivyo ndio Ruku alifanya. Leo ndio alisimama akasema huyo sio shosho yake na hamjui my friend, eh? Kulingana na vile ako ka compound ka huyo shosho kalikuwa kanakaa vibaya. Sasa Ruku akaona hapana, eh? Nikishikanisho na hii mambo ni noma, eh? Sasa hapo ndio Ruku akaanza kusema hapana, huyo si shosho yangu, ni baba yangu, mama yangu, shosho wangu wote walikufa, na huyo ni shosho ya kina Ruku, kila mtu anajua my friend, eh? Ruku sasa ana wasiwasi, akaambiwa na Ruto, wewe ukienda kwa ground useme huyo sio shosho yako, umkatae kabisa my friend. Na hivyo hivyo ndio Ruku alifanya leo. Kidogo kidogo hivi akaita nani? Akaita Wamuthende. Wamuthende, na wewe kuja hapa, wewe mbona una nini hivi? Eh? Kwanza Wamuthende, Wamuthende ni nini? Waishongo walikuwa hapo. Akaambiwa na Waishongo akaulizwa jina Wamuthende ni kusema nini? Waishongo akasema hiyo jina my friend, hiyo hata ndio inatuma ground ikasirike. Hiyo jina my friend, hiyo jina ni mbaya. Na ndio unaona watu wanamchukia mpaka ground. Ruto akamuuliza ati hiyo jina ni mbaya, kwa hiyo Wamuthende ni kusema nini? Wamuthende ni makario. Wamuthende ni makario my friend. Wamuthende ni makario. Ati makario. Na Kiswahili sanifu ni tanye, anaitwa Wamatanye. Ruto akasema sasa hiyo ndio jina ile imeharibu tena ground kabisa. Nyinyi mko na shida. Mko na shida na mimi sikudanganyi, tukienda hii kiti kama hatutachukua nyinyi wote na watupa nje my friend. Kindiki akaitwa, naye Kindiki akasomewa kusomewa, akaambiwa kuanzia leo Kindiki, huko usitoke, usiende wapi ama wapi, kaa huko. Kama vile Riggy G alisema atakaa huko, hata wewe usitoke. Lakini sasa Riggy G analala huko, lakini huyu analetwa na helicopter my friend. Ground imeharibika. Wakenya sio sasa huko Embu mambo ile iko huko my friend. Juu Ruto mwenyewe alisema na mdomo yake, hiyo kiti my friend, hiyo kiti tukiikosa my friend, si tuna nini, eh? Tunahaibika on the world, eh? Sasa hata Ruto akasema watu wote wa UDA kuanzia kesho my friend, wote ma MP, magavana, sasa wote watakuwa wanapigia nani? Watakuwa wanapigia Wamuthende. Watakuwa wanapigia Wamuthende nini? Campaign. Lakini sasa hawatamuita jina Wamuthende. Juu hiyo Wamuthende kumesemekana hiyo ni jina mbaya. Juu jina Wamuthende ni Makario. Ndio watu baka wanasikia hiyo jina baka watu wanatoroka. Juu hiyo jina si mzuri my friend. Sasa kuanzia kesho my friend, wabunge wote wa UDA wote mpaka maminister wote watamwagika huko. Hata Joho unaweza muona huko. Juu anajua kwa kweli hii kiti my friend ikienda Ikienda, my friend, Ruto na watu wake wote wanakwisha nguvu, lakini huko watu wanasema tu ni one term. One term ndio iko real huko. Lekoru.
Wakenya waliona hawatawezana na Ruto, so they are going after the people who associate themselves with Ruto. Now, kuna two by elections that ziko tatanishi sana. Kuna moja iko Western ya Malava na kuna moja iko Mount Kenya ya Mbeere North. Now, these two seats were UDA seats. And then now, these two seats are going against giants in these two regions. Unapata huko Western, Natembeya has a grip of Western people. Ukikuja ni Mount Kenya, Gachagua has a grip of Western people. Now, of Mount Kenya people. Now, these two, they work good together. Remember, they were administrative people before they entered politics. They're friends. Now, I may interact a couple of times. Now, huko Western, Moses Wetangula is crying. Akiambia George Natembeya, najua uko popular right now and people love you. First of all, I admit that. But anasema even hapo mbeleni kulikuwa na Eugene Wamalwa, kulikuwa na Masinde Muliro, but where are they now? Na yeye tunapata Musalia Mudavadi anakuja naambia watu, please guys, please vote for a UDA person. Musalia Mudavadi is a CS, Prime Cabinet Secretary. I don't know what he's doing campaigning huko. He's already occupying an illegal position in this country, nonetheless. But sasa, he's doing what he's not supposed to be doing when he's occupying this seat that is illegal. Ukiwa CS, haufai kuinvolve yourself with politics. Okay, Joho? So now, Musalia anaenda huko Western, anamwambia msipo vote for a UDA person. Unaambia watu wa vote mtu not because of the competence of that person, because wasipomvote, Ruto is going to sack you. How is that our concern? Sisi tunachagua leader mwenye atatuserve sisi. Wewe kama mwenye tunataka akufurahishi, hiyo ni shida yako, wewe enda uvote mwenye unataka. Vote yako, choice yako. And then ukikuja huko Mount Kenya, huko Mbeere North, even the deputy president anaenda kuambia watu tafadhali. The UDA chairperson Mbarire anaambia watu please, if you don't vote, hiyo ni aibu kwangu kama chairperson. Sisi tunajali kweli? So the people wame decide, if you dare associate yourself with Ruto, you're going down, you're going down. So now come 2027, do you think anyone will want to associate themselves with Ruto? Do you think? Hakuna. When you ukidismantle watu like that, once again guys, tukipata parliament right, we don't even have to worry about anything else. Like literally unaweza acha ku read hata news, unaweza acha hata kusoma papers. If you get the MP right, who will keep the executive on check? Na wenye wata keep governors on check. You don't even need anything else. You just need a good MP. Na everything, maendeleo ni ataenda kwa budget committee. Ambie budget committee na my people, they need water. Akienda uliza mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, hakuna kitu ina happen. Ana summon hiyo budget committee. Ama mimi nimekuwa nikikuja, lakini you guys are not offering me money. If you get your MP right. So watu wameshajua hivyo. And then now they are getting the right MP. Do you think kuna mtu atataka kusimama? Let me tell you, nani ako na very high chances of kurudi? Kimani Ichung'wah. Anajua alitutusi time ya maandamano, but if you ask that people from his constituency, wanajua kazi anafanyanga. They know. So this Kimani Ichung'wah anaweza rudi. Sijui kama watamvotia, but anaweza kuwa na better chances akiachana na Ruto. Okay? I don't know if they are going to take him back. Juu Wakenya ni watu wanasahau completely. But if he has, wakiweza achana na Ruto ako na better chances. Do you think anyone atabaki na yeye? Do you really think kuna mtu ataona hizi by election? Kwanza mtu wa Western aone by election, aone UDA person ameachwa na such a huge margin. And then tuende Mbeere North ameachwa na such huge margins. Oh, unadhani kuna mtu atakuwa na Ruto tena? Ni one term, ni one term. Ukisha dismantle his soldiers, ni hivyo. He won't have any people to fight for him. One term.